Karibu, njoo kae kaka. Yaani mara ngapi unapima? Ya pili. Kuna swali lolote?
Mimi sio.
Na sijui hapa hapa swali tu kama
Unafanya CD4 count?
Swali la pili.
Ah, ndio hilo tunataka kujua, unafanya CD4 count na nini, viral load.
Viral load, CD4 count na mengineyo. Unaweza kaenda hospitali kwa sababu mimi naamini ukitumia dawa vizuri, huu mstari wa kukutambulisha kuwa ni positive utakuwa haupo. Na ukiwa haupo basi sasa tumemaliza.
Aha, sasa kama unatumia na mstari utakuwa haupo, ni permanently kwamba hautatokea tena au kuna limitation ya hiyo dawa kufanya kazi katika mwili?
Ukiwa haupo Inamaanisha nini?
Kwa sababu what I know, viral load ikishuka sana, it can appear negative kwenye hizi kipimo hichi mpaka utumie nini, hiyo ni gold ndio inasoma positive. Viral load kama itashuka sana inakuonyesha negative kwenye kipimo hichi.
Viral load ni nini?
Viral load ni kiwango cha virus kilichokuwepo kwenye damu. Na CD4 count manake tunaangalia ni kiwango gani cha CD4 ambacho kinaukinga mwili kilichopo, kwa sababu CD4 zikishuka, viral load manake ndo inapanda juu.
Yaani kwa mujibu wa kauli yako viral load ikishuka kabisa au zero,
Haiwezi kuwa ni zero, ila detection ya hii SD Bioline zina detect pale ambapo yani kiwango cha viral load kikiwa, yani kuna peak fulani ikifika ndo kina detect.
Na ikiwa kiwango gani?
Yani hata kama mtu anatumia ARV kwa muda mrefu na anatumia vizuri, inafika stage anaweza akapima hicho kinaonyesha negative, lakini bado ana ni HIV positive. Ukitumia Unigold inakuonyesha pale ni positive.
Tungeenda taratibu ingekuwa vizuri zaidi. Tungeenda taratibu vizuri zaidi. Ni miaka mingapi ule ARV ili isome negative?
I don't know inachukua miaka mingapi, lakini kwa sababu kula tu ARV peke yake isn't an issue, na ni kwa sababu mwili haulindwi na ARV peke yake. Unatumia ARV, unakula nini, mwili wako unafanya mazoezi, yani maanake zile vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kama mtu ambaye umeathirika uvifanye.
Swali langu, twende taratibu, utaweza kunisaidia na ukawasaidia wengine. Swali langu ni miaka mingapi unaoifahamu ili ukila ARV iandike negative?
Sijui, lakini nishakutana na watu ndio maana nasema hivyo.
Kwa hiyo unazungumzia kitu ukijui.
Sio sikijui, yani sijui ni peak ya miaka mingapi mpaka itokee hiyo. Nishakutana na hao watu.
Sasa mtu atakuelewaje kama unasema ukila ARV kwa muda mrefu, muda mrefu kuanzia miaka mingapi au limit kiasi gani?
Nasema hivyo kwa sababu nishakutana na mgonjwa ambaye alikuja na scenario hiyo, akawa na claim mwenyewe kwa kwamba ni almost alikuwa ni HIV positive for almost 6 years.
Alikula ARV kwa muda gani?
Alikuja akaclaim kwamba ni hao wanaokwenda kuombewa hao, wanakwenda sijui kwa Mamposa kwa nani huko, akaja akaclaim kwamba sababu kweli alipima na SD Bioline ikawa inaonyesha negative.
Basi acha nikusaidie kidogo.
Alikuja akaclaim.
Ujazo wa hichi kipimo kilivyo, ukifungua na hiyo unaita Unigold, ulishajaribu kuifanyia utafiti dawa iliyokuwa hapa iko kiasi gani?
Sijawahi kufanya,
Kwa nini unasema Unigold itasema negative positive wakati hujawahi kukagua?
sijawahi kuifanyia research.
Sasa kwa unazungumza kitu una research nacho.
Ndo nimekujibu kwa usahihi kama nilivyokujibu. Sina research na hicho kitu, ile nishakutana na hiyo scenario.
Sasa Unigold kwa research ambayo mimi na hakika nayo, ukifungua ile Unigold, ukitizama kiwango cha ile dawa inosema mtu huyu ni positive, ni kubwa zaidi kuliko ambayo iko hapa. Ukifungua iko vile vile, na ukiweka maji hata yale yale tu, ukiweka maji itakwenda itaandika negative pasipo kuweka damu. Lakini si kweli Ikiwa kiwango, kwa sababu hizi mashine za viral load inategemea na nchi wanazotengeneza.
Mm.
Kwa mfano South Africa ikiwa chini ya 40 ya haisomi, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna mataifa mengine ikiwa inakwenda mpaka zero inasema haioni kitu. Kwa hiyo haikupi ruhusa kusema kama wale virusi wapo ama hawapo, kwa sababu haioni, sawa.
Yes. Mm.
Ndio maana sisi tukaamua kufanya tafiti hii, kwa sababu huu mstari ukipotea huwezi kusema viral load iko chini, kwa sababu hii kazi yake ni kuangalia kwenye damu kuna mawasiliano ya damu imekopi kiasi fulani, ikikopi au haikukopi.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa imekopi itakutana na hii dawa iko hapa, itaandika mstari, sawa.
Mm. Sawa sawa.
Sasa tunachokifanya sisi ni kuisafisha damu ili nyie mnaita virusi, lakini kile kiwango cha mzigo uliokuwa ndani ya damu kikiwa hakipo haiwezi kusoma hapa, na hii haifuatani na viral load.
Mm.
Na ndio maana nasema madaktari wetu wangekuwa wana uwezo mzuri wa kufanya tafiti,
Mm.
sio wangekuwa wanaambiwa ambiwa tu afu na wenyewe wanasema, wangeanza kucheki viral load kabla ya kucheki hii, kwa sababu viral load ndio inakwambia damu ina mzigo kiasi kadhaa.
Mm. Ni sawa. Mhm.
Lakini ukianza kucheki hii, maana yake utakwenda kuangalia CD4, utakwenda kuangalia viral load, na maana kucheki hii maana yake damu, je, ina taarifa kama imeambukizwa?
Mm. Mm.
Ukiangalia CD4, je, kinga za mwili ziko kiasi gani? Ukiangalia viral load, je, virus wako kiasi gani? Ili uweze kumuhudumia mgonjwa. Lakini kwa mtazamo wangu mimi,
Mm.
naona madaktari wetu wamechemka, kwa sababu hata wakati nawauliza kuhusu je, negative au positive, madaktari zaidi ya 100 waliobobea kwenye virusi waliofanya kazi CTC wote walisema hii ni negative, wakati sikuweka damu.
Mm. Mm.
Sasa inaonesha wanapokea yale maelezo kutoka kwa wakufunzi wao, hawayafanyii uchunguzi wa kina, je, ni kweli au si kweli. Kwa hiyo unaposema wewe ikiwa hichi hakionyeshi kwenda ile Unigold inaonesha,
Mm.
ni ujazo tu, kwa sababu Unigold ilivyoumbwa yenyewe imeumbwa, yani umbile lake ni tofauti tu na hichi, lakini hakuna cha ajabu kilichokuwa kwenye Unigold ambacho huku hakipo. Wewe nenda kafungue ile Unigold, dawa hii utaka uione kama ni yenyewe, dondosha maji, inavyotembea hii na ile iko same same, haiko tofauti, haiko tofauti.
Mm.
Kwa hiyo ni kila mtu ana mtazamo wake juu ya hili jambo, lakini kwa mfano huyu tulivyoweka hapa damu yake imeanza kuchora huku, ndo ikaanza kujikusanya kutengeneza mstari. Kwa mtazamo wangu,
Mhm.
kama atatumia dawa vizuri, huu mstari hautopanda tena, utaenda unayayuka, hatimaye unapotea.
Hata hicho mi nimekiona kwa sababu ninachojua SD Bioline inaanza kwanza kudetect kabla ya kusoma control line kikawaida.
Na lazima iwe hivyo kwa sababu hapa ndio kwenye dawa.
Inaanza kwanza detection line, detection line afu ndio inakuja control. Ila hiyo imeanza kuchora control kwanza ndio ikaja ikachora detection line.
Sasa hii inaonyesha kabisa kwa uzoefu wangu mimi wa kuwafuatilia watu wanaoishi na maambukizi, kama atatumia dawa kwa muda vizuri. Maana angekuwa anakuja ile kwa wakati ambao tunakutana, ningemshauri vitu vingi. Sasa hivi hapa singechukua hata dakika 5, 6, 10 bila kurekodi hivi. Swali lingine?
Kama tu kuna ushauri ambao unaweza ukampa ushauri.
Bibi hauna swali? Kwa nini?
Sina swali.
Ushauri wangu mimi ni mmoja tu. Kwanza, tumia dawa kwa utaratibu niliokuelekeza, alafu tukutane zile siku ambazo tunataka tukutane ili tupime.